Wapenzi wafuatiliaji wangu wa magrupu yangu ya WhatsApp pamoja na chaneli yetu ya YouTube. Naitwa Dr. Magumba. Leo nipende kuweka wazi juu ya swala hili la kuingiliana kinyume na maumbile. Wengi wanadanganyana kwamba hakuna madhara, lakini madhara yapo. Yapo madhara ya aina tatu. Yako madhara ya kibiolojia, yako madhara ya kimwili ambayo ndio kibiolojia yenyewe, lakini pia yako madhara ya kisaikolojia. Haya madhara ni ya kihisia, lakini pia yako madhara ya kiimani, maanake ni dhambi kwa Mungu. Tunapozungumzia madhara ya kisaikolojia, tunamaanisha kwamba mtu ambaye atakayekuwa anafanya tendo hili, kwanza anapata mambo mawili. Kwanza, akizoea ile hali, saikolojia yake inamwathiri, inamuonesha ya kwamba hawezi kufanya tendo akafurahi mpaka aweze kufanya tendo hili la kinyume na maumbile. Tayari imemwathiri kwamba hawezi kuwa mtu mpaka athubutu kufanya tendo hili la kinyume na maumbile. Ndiyo ataona kwamba amefanya tendo vizuri, lakini tendo hili ni hatari, kwa sababu tayari limeshamwathiri kwamba yeye ana sehemu mbili za kufanya hayo. Kama ni mwanamke basi ana sehemu mbili, manake ana sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma awe anafanya. Lakini pia wengine wanaenda wanaathirika mpaka hata ile sehemu ya mbele anakuwa haitumii kabisa, anakuwa anatumia sehemu ya nyuma. Nilipata kesi nikapigiwa simu na mtu ambaye ni kijana, anasema yeye hajisikii kufanya na wanaume, hajisikii kufanya mbele, anajisikia kufanya tu nyuma. Ni mwanaume, lakini anasema hisia zikimwijia akifanya kwa mwanamke anajihisi raha. Sasa huyu tayari ni kijana ameathirika kwamba yeye hawezi kuwa, yani hajisikii raha kufanya mwanamke, anajisikia yeye kufanywa. Tayari imemwathiri kwamba yani imemuaffect kisaikolojia kujiona kwamba yeye tayari ameshakuwa mwanamke, yeye ni wa kufanywa. Kwa hiyo tayari huyu kaisha athirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia madhara mengine ni ya kibiolojia, manake ni ya kimwili. Kwanza kabisa ile sehemu inatanuka. Usidanganywe na haya maneno kusema kwamba unaweka vilainishi. Utaweka kilainishi leo na kesho, lakini siku zote too much is harmful. Utakuwa unafanya lile tendo. Kwa hiyo sasa tendo hilo ni tendo ambalo ni hatari. Wewe jifikirie, Mwenyezi Mungu amekuumba sehemu imebana, unaweka vilainishi, eti tunadanganyana kwamba tunaweka vilainishi. Vile vilainishi baada ya muda ile hali, kwa sababu ndo kila siku ndo sehemu yake, ndo mchezo wake. Hata kilainishi utapokuwa unaweka tayari patakuwa panaenda pana expand, panatanuka. Baada ya muda mtu utakuwa ni wa kujampa ovyo. Tunapata hizo kesi. Lile tendo linakuwa linasababisha hiyo hali. Leo mtu anakuwa anatanuka ile sehemu yake, anakuwa anajampa ovyo. Mtu mmoja amenipigia simu ananiambia kwamba mimi nina tatizo hili, linakuwa natokwa na hali ya haja kubwa bila breki, ninapojisikia tunabidi nitoe hapo hapo, siwezi kujibana. Hiyo yote ya nini? Lakini pia matatizo mengine ni Mwenyezi Mungu amemlaani Mwenyezi Mungu mtu ambaye anafanya hivi. Yaani jifikirie, utaishi na laana kwa Mwenyezi Mungu. Na kuomba kama unafanya hali hii, tumia tiba na uache hali hii mara moja. Wengi wanakuwa wanafanya hali hasa walioathirika kisaikolojia hawawezi kupata tiba na akaacha. Akishapata tiba ile hali ikafunga, wanakuja tunawapa tiba. Unampa tiba ndani ya wiki moja hali yake inapona, lakini anaanza tena ile mchezo, afu atakurudia tena, dokta naomba dawa. Sasa utakuwa unampa dawa mtu huyu mpaka lini? Tayari ameshaathirika kisaikolojia. Sasa kwanza kabisa jitengeneze kisaikolojia, jua kwamba utapata adhabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia utaendelea na huo mchezo hadi lini? Wewe Mwenyezi Mungu amekuumba ni mwanaume, umeumbwa ni mwanaume, alafu tena wewe ndo unageuzwa. Badala ya wewe kuwa na mkewe ukafanya tendo hilo kwa halali kabisa.
Lakini pia wewe mwanamke utachezewa mpaka lini? Una maumbile yako mazuri Mwenyezi Mungu amekuumba, basi yatumie. Tambua ya kwamba unapofanya huo mchezo, utapokufa ukiwa katika hiyo hali bila kutubia, basi utaenda kupata adhabu kali kwa Mwenyezi Mungu. Nimeweza kuweka dawa, zipo dawa ambazo zinatibu vizuri kabisa, tena ndani ya siku 7 unatibiwa na unapona. Hata kama nyama nyekundu imeanza kuonekana, hata kama haja kubwa inakuja bila breki, basi dawa zipo na utapona vizuri kabisa ndani ya siku 7 mpaka siku 10. Lakini pia usiridhike na kupona tu kwamba ile hali imerudi kubana, sehemu ya haja kubwa imebana, malinda yamerudi, basi ukaona kwamba tayari nimepona naweza nikafanya tena. Ukifanya tena Mwenyezi Mungu anakuadhibu. Ukifanya tena ukafa katika hali hiyo bila kutubia, Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Mwenyezi Mungu amwangalii mtu anayefanya mchezo wa kaumu Lut. Watu wa kaumu Lut walikuwa wanafanya mchezo huu, Mwenyezi Mungu akaja akawaadhibu. Jua kwamba Mwenyezi Mungu atakuadhibu na utaadhibiwa. Naitwa Dr. Magumba na kualika katika makala zangu za tiba. Bonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata tutorial zingine. Lakini pia kama unataka makala hizi unazipata, basi na magrupu ya WhatsApp andika niunge, nitaenda kukuunga katika mada zangu na utajifunza mambo mengi yanayohusu tiba. Tiba ipo ya kurudisha malinda kwa ambao wanafanya mchezo hiyo, tiba ipo, lakini utapopata dawa hizi fanya juu chini uache mchezo huo. Asante kwa kunifuatilia na tuko pamoja.